Ni katika hafla ya uzinduzi wa soko jipya la kuuza mifugo lililojengwa na serikali ya kaunti ya Narok katika kituo cha biashara cha Tipis. Akizungumza na wakazi wa kaunti ya Narok, kamishna wa kaunti hiyo Kipkech Lotiatia ameomba kudumisha amani na kutojihusisha na mizozo inayoendelezwa na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo ya Narok na wale wa kaunti ya Nakuru, kwani vurugu za namna hiyo zinaweza kuleta madhara kwao.
Tulinde msitu yetu, tupande miti kwa wingi, hewa iko sawa, iko mvua, na tulinde miti yetu ambayo tunatusaidia sisi kulete mambo ya climate iwe sawa sawa na mvua, na ipate pia tupate malisho sawa sawa. Mambo ya msitu ambayo mmesema, mambo ya kule msitu tati kwamba kuna wanyama wamenaswa, wameshikwa kwa sababu walikuwa wanaenda kunywa maji. Naambiwa kule ni kaunti jirani, na nataka niseme ya kwamba nitafanya kuwasiliana na wale walinda msitu na wale viongozi pia ya kaunti, tujue ni nini, na kama hakuna hatua, hakuna hatia, wasaidi wasaidiwe, waachilie ng'ombe hao. Na niseme pia tushirikane na wale pia walinda msitu, tuchunge kabisa, tusikubali msitu yetu iharibiwe kwa kukataji wa makaa na ukataji wa miti ya kwenda kuuza.
Lotiatia akiwahimiza kuchunga misitu yao kwa kupanda miti zaidi, bali si kukata miti ili kusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Pia mzozo kule, naambia kuna mali inaitwa Logoman. Juzi kulikuwa na fujo kule na watu walizozana kwa sababu ya malisho na mambo mengine, hata haikuwa malisho, nasikia ilikuwa inatokana tu mambo ya nini, walikuwa wanapigania nini, si mnajua? Si mnajua nyinyi? Kwa hivyo hiyo mambo ikome, hakuna haja kupigania mambo kama hayo, si ni sawa? Kwa hivyo mimi nataka niseme shukrani kabisa, tulinde, tudumishe mambo ya msitu yetu iwe sawa sawa, na tushirikiane na viongozi wetu ambao wako katikati yetu, ambao wanatuongoza, tudumishe amani na kuendesha mambo ya uchumi ya wodi yetu iwe sawa sawa.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti hiyo Patrick Ole Ntutu amesema kuwa atafanya mazungumzo na mwenzake gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ili kutatua tatizo na mizozo iliyoko kati ya baadhi ya wakazi wa kaunti hizo mbili na kudumisha usalama. Aidha, Ntutu amewahimiza kudumisha amani.
Kuendelea kusema ya kwamba hii mambo insecurity ambayo iko hapa kwa Logoman Forest, hiyo itaisha. Mimi na counterpart yangu wa Nakuru tutaenda kuketi tusuluhishe hiyo shida.
Immaculate Karemi, Undugu TV.